Umeelewana? Kwa hiyo atauelezea msikiti. Masnunun, jambo hili ni sunna, kwa maana i'tikafu sio wajib, ni sunna. Wayasihu bila sawmin, na i'tikafu inasihi pasi na nini? Pasi na funga. Kwa maana wako wanaochuoni wanaona kwamba i'tikafu haifai isipokuwa na iambatane na funga, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kukaa i'tikafu yani nje ya mwezi wa nini, wa Ramadhan, ila ile i'tikafu aliokaa ya qadhaa ya kuilipa. Aliwahi kukaa i'tikafu nje ya Ramadhan, lakini ilikuwa ya kulipa, sababu alipitwa na i'tikafu. Kwa hiyo kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kukaa i'tikafu nje ya Ramadhan na kafunga Ramadhani 9, wapo wanaochuoni wanaona kwamba i'tikafu iambatane na funga, lakini wako wanaokwenda kwamba i'tikafu naweza na inasihi bila saum. Sawa. Sheikh Al-Uthaymeen anasema hadhihi al-mas'alatu fiha khilaf baina al-ulama, mas'ala haya na khilafu kwa wanaochuoni. القول الأول أنه لا يصح الاعتكاف إلا بصوم، واستدلوا بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعتكف إلا بصوم إلا ما كان قضاء. Hakuwahi kukaa itikafu isipokuwa pamoja na funga, kwa maana alifunga mchana wake usiku au yani ile itikafu alikaa hali ya kuwa yupo ndani ya funga, kwa maana mchana wake, hata kama usiku, kwa maana usiku hamna funga obvious, na anaweza kukaa hata usiku, lakini si maana kwa maana tuelewe kama itikafu kama ni usiku pia ikafunga labda, la, funga kwa maana ya ule mchana wake wa ile alipokaa itikafu, isipokuwa ile ambayo ilikuwa ni qadha.
Kwa funga kwa maana Ramadhani au ikifunga sunna pia utakaa itikafu.
Haya, utasikia, usiwe na haraka. Alqaulu athani, kauli ya pili, annahu la yushtaratu lahu as-sawm, si sharti itikafu iambatane na funga. Wastadallu bihadithi Umara ibn al-Khattab radiyallahu anhu biannahuma ibadatan munfasilatani, sawa, kwa sababu zenyewe ni ibada mbili, yani zenye kujipambanua, hii yajitegemea na hadithi ya Umar bin al-Khattab, kwa sababu aliweka nadhiri ya kukaa itikafu. Kwa hiyo alipomuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tekeleza nadhiri yako. Sawa, aliweka itikafu, sawa, afanye katika Masjid al-Haram. Kwa Bwana Mtume akamwambia ufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Kwa hiyo na ilikuwa alipotekeleza hivyo hakuwa amefunga, yani hakumshartisha na funga, na maana yake haikuwa mwezi wa Ramadhani. Na wale wanaona kwamba iambatane na funga, maana yake ni funga ya Ramadhani. Tumesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kukaa itikafu nje ya nini, ya Ramadhani. Kwa ndio maana wakastadili kwamba lazima mtu awe amefunga, kwa maana iwe ndani ya Ramadhani itikafu. Kwa wanakwenda kwamba kuvaa bila ya funga ni kwa hadithi hii ya Abdullah bin Umar, lakini wanasema hapana, hii Bwana Mtume kwa sababu aliweka nadhiri kama tekeleza. Sasa Al-Uthaymeen anaeleza sawa, anasema lakin ma al-faida min qawlina la yasihu bila sawm وقد قلنا ليس مشروعا إلا في رمضان في العشر الأواخر. Uthaymeen kwa sababu ameanza kusema, mimi sisomi sharh kwa maana na tumia sharh hii tu, lakini kwenye hii sharh ya Al-Mumti ameeleza kwamba Ramadhani itikafu, yani kufanyika kwake na kutekelezwa kwake iwe ndani ya nini, ya Ramadhani. Shatangulia kusema. Sasa anasema Kuna faida gani ya kusema la yasihu illa bisawm, hali ya kuwa tushasema kwamba ili itikafu ifanyike lazima iwe ndani ya nini? Ya Ramadhani. So Uthaymeen anasema kwa sababu mtu mwingine atakuwa ndani ya Ramadhani hakuweza kufunga mchana kwa sababu moja au nyingine, lakini kufika jioni akajisikia uzuri akaweza kukaa itikafu usiku. Umeelewa? Ndio maana wayasihu bila saum, yani kipengele hichi kimekuja cha nini hasa amekileta muallif. Kwa hiyo Allahu aalam, arrajih wal ilmu inda Allah. Haambii kwamba mtu Sheikh Al-Uthaymeen anasema atakaa itikafu nje ya Ramadhani kama kafanya bid'a, lakini mtu ajilazimu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Bwana Mtume hajakaa itikafu nje ya nini? Ya Ramadhani. Hajakaa itikafu nje ya nini jamani? Ya Ramadhan. Na lau ingelikuwa jambo hilo ni bora kulifanya au ibada hiyo hata nje ya Ramadhan, Bwana Mtume ingeifanya au ingeifundisha. Lakini utaona masahaba na jambo lilikuwa limeenea kwa wema waliotangulia, itikafu ni mwezi wa Ramadhani, tena 10 la mwisho, isipokuwa Ramadhani moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikaa itikafu kumi mangapi? Mawili, 10 la pili na 10 lile la mwisho. Tumeelewana? Naam. Wala wayalzamani bin nadhr, ay itakuwa ni lazima itikafu na nini? Na funga. Shekhe anasema kwa maana shekhe amekwenda katika mwenendo kwamba yasihi itikafu, mtu akiamua leo nitakaa itikafu hata kama hakufunga yasihi. Na kwa wanachuoni wanakwenda katika hilo, lakini bora tumesema ni mtu kulazimu ule mwenendo ambao Bwana Mtume alidumu nao ni kuikaa itikafu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo anasema wala wayalzamani bin nadhir, na itakuwa vitakuwa ni lazima au yatakuwa lazima mambo mawili hayo kwa nadhiri. Nini na nini jamani? Funga na nini? Na itikafu. Kwa kama umeweka nadhiri ya kufunga na itikafu itakuwa ni lazima, sababu tumeona kwamba itikafu ni sunna. Kwa mathalan mtu sasa anaweza kukaa itikafu kama alivyotangulia kusema bila ya nini? Bila ya funga. Lakini sasa kama itakuwa lazima iwe na funga na itikafu ni lazima, vitu hivi lazima iwe kumetanguliwa na nini? Na nadhiri. Awe ameweka nadhiri kwamba mimi nitakaa itikafu pamoja na funga, amenadhiria kufanya hivyo. Bila hivyo itakuwa sio lazima itikafu, wala sio lazima itikafu mtu akiifanya pia iambatana na nini? Afunga. Umeelewa? Kwa maana sio lazima itikafu yenyewe, bal muallif anasema inasihi itikafu bila ya funga vile vile, yabakia itikafu ni sunna na kuifanya bila ya funga pia jaiz, lakini itakuwa lazima itikafu pamoja na funga. Kwa nini? Kwa nadhari. Umeelewa jamani? Umeelewana? Wala yasihu illa fi masjidin yujamma'u fihi, na haitosihi itikafu isipokuwa katika msikiti ambao hufanywa jamaa, huswaliwa sala ya jamaa. Kwa nini? Kwa sababu mtu atapolazimu msikiti ambao hauswalii sala ya jamaa, maana yake atakuwa anaswali peke yake. Umeelewa? Na itikafu ni nini? Ni sunna, na jamaa ni nini? Ni wajibu. Yaani kwa mwanamume jamaa ni wajibu. Tumeelewana vizuri? Sasa mtu akienda katika msikiti hauswaliwi kabisa hata jamaa. Na baadhi ya misikiti nasallallahu salama alafia, watu wameihama. Ukienda kufika hapo saa 7 za kufika kwa sania, labda watu watakuja mpaka 7:30 mpaka 8. Watia udhu, pia maji kama utayapata. Inawezekana msikitini kabisa choo hakina maji, hakuna tenki la maji, hakuna chochote. Ukaombe maji uje usali uende zako. Sasa msikiti huu Haifai kukaa itikafu kwa sababu itikafu ni kulazimu hiyo sehemu kwa muda, na wewe sala za jamaa zitakupita. Na kwa maana tukirudi kwa wale wanaoona kwamba itikafu ni sheria kwa mwezi wa Ramadhani tu, kwa kumi la mwisho, ina maana wewe ukiamua kumi la mwisho kwa itikafu, ina maana siku zote wewe utakuwa uswali nini jamaa, au utakuwa kaa itikafu hapa watoka na swali jamaa huko warudi. Wakati mwenye kukaa itikafu hatakiwi kutoka isipokuwa kwa nini? Jambo la dharura, si watoka tu ndabale ndanunua vocha. Ndio maana kaa itikafu hata vyakula waletewa ahli zao na jamaa zao wanaleta. So wamekaa itikafu mara tano toka ndo nyumbani kule, hivi mama nani umekwenda kula ugali warudi tena, la. Sawa. Wala yasihu illa fi masjidin yujamma'u fi illa almar'atu fa fi kulli masjidin, isipokuwa nini? Mwanamke. Yani yasihi itikafu pia kwa mwanamke, lakini endapo pataepukwa fitna. Jambo hili limethibiti kwa wanawake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala haya yako wazi, lakini lazima kuepukane fitna. Sawa. Kwa isipokuwa mwanamke anaweza kukaa itikafu msikiti wote, kwa kuna mazingira mazuri, kuna pazia, wanakuja nakaa itikafu, hakuna fitna, hakuna kadha, aruhusiwa. Kwa yeye msikiti wote aruhusiwa. Kwa nini? Nani atajibu? Wewe kaa vizuri. Kwa sababu mwanamke haimpasi nini? Jamaa. Yaani si lazima kwa mwanamke jamaa. Kwa kama atakaa msikiti, hata kama usali jamaa mwenyewe, ikifika wakati ataswali sala yake. Tumeelewana? Siwa masjid baitiha, isipokuwa ule msikiti wa nini? Wa nyumbani kwake. Yaani makusudio hapa ni ile sehemu anaswalia nyumbani. Ile masjid katika lugha, kwa sababu ni sehemu ambayo anasujudu pale. Kwa hiyo akaona kwamba chumbani kwake mwenyewe ana kijimswala chake kile kakiweka, akaamua siku kutwa akajibanza pale. La, si hivyo. Waman nadharahu, na atakayeweka nadhiri, atakaye nadhiria kukaa itikafu au sala, au akaweka nadhiri ya sala fi masjidin ghairi thalatha, katika msikiti isokuwa ile misikiti mitatu. Jawabu nini? Jawabu nini anasema?
وأفضلها الحرام مسجد المدينة الأقصى.
Wa afdaluha alharam famasjidu almadina falaqsa lam yalzamhu fi. Atakayeka nadhiri, bwana mimi nitakwenda kukaa itikafu au nitakwenda kuswali safari itikafu, nitakwenda kukaa Dar es Salaam, kumi la mwisho nitakwenda kukaa Dar es Salaam msikiti fulani, au akaweka nadhiri ya sala, nataka nikaswali safari hii tarawih, nadhiri yangu nikaiswalie msikiti fulani, nikaswalie sehemu fulani, sio lazima, bali itaingia katika makatazo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tashuddu ish arrihal, msije mkafunga, msije mkafunga, msije mkafunga misafara isipokuwa misafara hiyo iwe katika misikiti mingapi? Misikiti mitatu. La tashuddu ar-rihal illa ila thalathati masajid, al-masjid al-haram wa masjidi hadha wal masjid al-aqsa. Ar-rihal ni vile kama viti au kibao chawekwa nyuma ya mtu anapokaa juu ya mnyama, arrahal, kwa maana akikaa kama anaegemea. Mfano ni hizi pikipiki fulani kama sunlight hizi zinakuwa zikiwa mpya, unanunua kitu cha nyuma inakuwa kama kuna kiti unaegemea, japokuwa watu hawavipendi wavitoa. Kwa hiyo ile kinapofungwa mnyama anapofungwa kile ni kinaya kwamba hiyo ni nini? Ni safari. Kwa la tashuddu, manake msikaze, msifunge hizo arrihal, manake vikifungwa hivyo ni ishara mtu anasafiri, sababu hapa na sokoni huwezi ukatafuta vile vile, kwa sababu ni mara moja unarudi. Lakini kile chafungwa mtu anakuwa anaegemea safari ya mbali. Kwa msifunge hivyo, lakini tutafsiri msisafiri, kwa maana mtu akasafiri kwa lengo la kwenda kuswali msikiti fulani, kwa sababu msikiti huo una fadhila hizi na hizi, au mimi ndaomba dua sehemu fulani, au itikafu hii ndakaa, safari umefunga nini, yani una kitu gani kule unakitaka? Kwa sababu misikiti yote hii ni sawa daraja zake, umeelewa? Illa isipokuwa ila thalathati masajid, Masjid al-Haram na masjidi hadha, yani Masjid an-Nabawi na Masjid al-Aqsa. Kwa nini? Kwa sababu hii misikiti mitatu yatofautiana. Masjid al-Haram swala moja hapa ni sawa na kule swala ngapi? 100,000. Masjid Nabawi swala moja nje ya Masjid Nabawi, yani msikiti kwa Masjid Nabawi ni sawa na swala 1000. Masjid al-Aqsa imekuja hadithi 500, lakini hadithi ameidhoofisha baadhi ulama, lakini ni msikiti una ubora kuliko misikiti mingine. Lakini wa mwanzo ni Masjid al-Haram, kisha Masjid al-Aqsa, Masjid an-Nabawi, kisha Masjid al-Aqsa. Kwa mtu akifanya hivyo, akiweka nadhiri hiyo ya kwenda kukaa itikafu huko au akaenda akaswali huko, manake kuna nini? Kuna ufadhila au fata. Sasa wewe kutoka hapo ukwenda Dar es Salaam kwa msikiti wa Mtoro watafuta nini? Ukafunga safari ndani ya mji, waweza kuhiari bwana, nda msikiti ule kwa sababu qari wake anasoma Qur'ani vizuri. Taban huyu jamaa Qur'ani au sauti yake sio nzuri. Ambi kwamba mtu atafuta sauti nzuri na nini, kwamba eti ndio kuna ladha unaposikia mtu asoma Qur'ani vizuri, sauti nzuri, unakuwa na nashati ya kuswali, hilo nakubalika. Lakini tena ukasafiri kumi lote la mwisho, nda zangu wapi? Nda Dar es Salaam, au kumi hili nda zangu Tanga, ila kama itakuwa kuna asbabu nyingine, labda bwana nikibakia hapa kwa familia yangu na watoto wangu sitotafaragh na wajua. Kwa hiyo kuna sababu nyingine za nje zinakufanya uondoke kwa mazingira haya nilokuwa nayo na watoto wangu na familia yangu, unaona mimi. Au mtu unakwenda sehemu ambayo labda kuna durus kule, nitakaa itikafu, lakini pia kuna durus zaendelea ilmia, nitastafidi na kadha, yani hizo. Kwa ikawa lengo kubwa hasa ni zile ilmu zinazoendelea pale na kadha. Au umeondoka hapa kwa sababu labda huwezi kutafaragh kwa familia yako ilivyo madamu uko mjini. Tumeelewana vizuri eh? Lakini si kwa maana umeweka nadhiri jambo hilo ukalifanye ndani ya msikiti fulani. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatu fi masjidi hadha afdal min alfi salati saa fi ma siwahu, sala katika msikiti wangu huu ni bora mara 1000 kuliko msikiti usiokuwa huu, isipokuwa Masjid al-Haram, Masjid al-Kaaba imekuja katika riwaya. Unaelewana? Kuna hadithi hizi zina fawaid nyingi. Sawa, watu wanafunga misafara ya kwenda kwenye makaburi. Hadithi hii ni katazo. Toka hapo watu mtu enda Lamu, toka hapa mtu enda Mamburui, Sharif la Enda kwenye kaburi la sharifu na maombi yake enda fanya kule bwana, sio mchezo. Sio mchezo nini? Wewe umefundishwa kuna wakati bora, aqrabu ma yakunu al-abd min rabbi wa huwa sajid, yani wakati ambao mtu yani yupo karibu mno na Mola wake, yupo karibu na Allah tabaraka wa taala akiwa amesujudu. Huu ni wakati mtu yupo karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Akthiru dua, hapa zidisheni dua mnapokuwa mmesujudu. Tumeelewana? Mtu atoka hapa enda Mambrui, atoka hapa enda Lindi, Mafia, kumafia huko, hujaelewa. Na ndio maana tuwaambia watu faida ya kusoma. Wallahi aliyosoma, la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ukisoma usumbuki sana. Mtu mjinga anasumbuka sana. Unaelewa? Kuna nyakati bora za usiku, hina yabqa thuluthul akhir min al-layl, wakati huo inapobakia thuluthi ya mwisho, Allah anateremka ila samai dunia, ananadi nani mwenye maombi, mimi nimpe maombi yake, nani anataka msamaha nimsamehe. Wakati bora wa mtu kuzungumza na Allah tabaraka taala. Yeye asafiri atoka hapa endapi? Enda Lamu, angalia vioja, ndo nini? Lakini kwa sababu ya ujinga watu watoka huko Dar es Salaam wajapangani bweni pale kwa masharifu. Hao masharifu basi tafuta, ni wana ibada, ni watu wa ibadati, ni watu wa kheri, ni auliyaullah kweli, alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni kweli. Bali hao wanaitwa masharifu wengi wao washirikina, wengi wao ni watu wana shirki za ajabu, ndio maganga makubwa, makuhani. Ukiwakuta masharifu hawana uganga ni wachache, sharifu wa sunna labda, sharifu hapo ndani ya sunna, ahlu sunna. Lakini masharifu watu wa bid'a wachache, man rahima rabbi, lakini wengi wao waganga na matabu ya kuagua na dua, na vile watu washaona dua zao mustajabu bwana, basi sababu cha vijana tafuta riski, riski nyepesi na sanaa na uongo uongo, na wengi wao hawajui hata Kiarabu, hata vile vitabu ana experience tu karisi kwa baba, kwanza alifungua hivi hajui chochote kusoma. Sababu katika watu wana sanaa waganga si mchezo, sikwambie mtu. Elimu yasaidia sana, tumhimidini Allah tabaraka wa taala. Katika watu wanadanganywa, wanaonekana waganga wanaona watu wapumbavu sana na wanawafanya watu mandondocha. Unaweza ukaja ukatishwa na unga tu wa sembe. Na bwana mmoja ambaye alizozana na mwenzie, basi akachukua unga wa sembe akazungusha kiwanja chote kile. Kwa jamaa hajengi kile kiwanja mwezi mzima. Aona nikiuruka au hapa labda mmetoka kichwa. Unga wa sembe. Chezea wewe mji huu. Ruka hapo. Mafundi, kila fundi hataki kujenga. Angalia kitu kimezungushwa hicho. Kumbe unga wa sembe. Lakini watu hawajijui. Ndio maana ilmu tusikizie, tusome. Ukisoma wa mwerevu. Ukisoma wa mwerevu. Na ukimwona mtu amjua kabisa huyu katapeliwa huyu, maskini huyu kashatapeliwa huyu. Lakini huwezi kujua hilo kama hukujishughulisha na ilmu. Kwa hiyo tumesema hadithi hii ina maelezo mengi katika masala ya aqida au mengine katika durusi, tusije tukatoka nje ya mada yetu. Kwa hiyo kubwa, hafai mtu au haifai mtu kuweka nadhiri ya kwenda kuswali swala yoyote au kufanya itikafu katika msikiti isipokuwa misikiti mitatu.
Wa in ayyana al-afdala, na kama ataainisha mtu msikiti bora, al-afdal ule bora, lam yujzi fi ma dunahu, basi haitotosheleza sawa kufanya au kulifanya hilo katika msikiti uliokuwa chini yake kidaraja. Wa aksuhu biaksihi, kwa maana wewe kama umeweka nadhiri ya kwenda kufanya i'tikafu, kukaa i'tikafu au kuswali katika Masjid al-Haram, huu si ndio afdal, si ndio? Manake haitofaa kwenda kuifanya i'tikafu hii katika msikiti gani? Masjid Nabawi au Masjid al-Aqsa. Wa aksuhu biaksihi, ay aksuhu maanake yule aliyeweka nadhiri ya kwenda kufanya ibada yoyote ya sala au ya itikafu katika msikiti ambao daraja yake ni ya chini. Wa aksuhu biaksihi, aksuhu ya mwanzo ni aksi ya kuweka nadhiri kufanya msikiti ambao sio bora, al-mafdul, kama vile ukaweka nadhiri kwenda kufanya itikafu au sala kufanya kuswali katika msikiti gani? Masjid Nabawi mathalan. Hii ni kinyume cha afdal, au sio? Kwa sababu afdal ni nini? Kwa hapa ni Masjid al-Haram. Wa aksuhu biaksihi, yani maana yake yafaa atuweka nadhiri kufanya itikafu au kuswali katika Masjid Nabawi, yamfaa kuitekeleza katika masjid nini? Masjid al-Haram. Lakini aliweka nadhiri ya kufanya itikafu au ya kuswali katika Masjid al-Haram haitomfaa kwenda kuitekeleza katika Masjid an-Nabawi. Tumeelewana hapo? So ndio hapo aksuhu bi aksihi, kesho unaweza kuuliza ukatoa jicho. Yaani mambo atakao utoe maelezo kama nilivyoyatoa hapo ufahamu vizuri.
Maneno hapa sijaelewa, msaidie.
Tunaona nilivyosema, kesho nitauliza. Wa in ayyana al-afdala, mtu akaainisha sawa kutekeleza ibada kwa kuweka nadhiri katika msikiti bora kuliko mwingine. Tumesema bora namba moja ni Masjid al-Haram, namba mbili ni Masjid an-Nabawi, namba tatu ni Masjid al-Aqsa. Kwa al-afdal mtu akaweka kutekeleza hiyo nadhiri yake katika Masjid al-Haram, lam yujzi fima dunahu, haitomtosheleza yeye au halitomfaa kutekeleza nadhiri hiyo katika msikiti uliokuwa chini yake kidarja. Maanake lazima atekeleze katika Masjid al-Haram, hawezi kwenda katika Masjid an-Nabawi au kwenda katika Masjid al-Aqsa. Wa aksuhu, aksi yake nini? Mtu akaweka nadhiri kutekeleza jambo lake katika msikiti wenye daraja ya chini, mathalan Masjid al-Aqsa, biaksihi, kwa maana aksi ya nini? Itafaa kutekeleza nadhiri ile katika msikiti wenye daraja zaidi kuliko ule. والدليل على هذا أن رجلا جاء يوم فتح النبي مكة. Alikuja siku moja mtu siku ambayo fataha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkah, waqala inni nadhartu in fataha Allah alayka Makkah, mimi kanadhira na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Allah atakufungulia mji wa Makkah, an usalli fi baiti al-maqdis, yani shukran lillah. Faqala salli hahuna. Sawa, bwana Mtume akasema basi sali hapa, kwa sababu ilikuwa ni taklif, maana atoke pale Madina ende Palestina. Kwa bwana Mtume akasema salli hahuna, fasalahu faqala salli hahuna, fasalahu thalitha faqala sha'nuka idhan. Sawa sawa. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha huyu bwana aliyeka nadhiri ya kuswali endapo Allah ataifungua, atamfungulia bwana Mtume Makka ya kuswali katika Baitul Maqdis. Kwa bwana Mtume akaambia swali hapa, mara ya kwanza, mara ya pili anauliza itekeleze hapa, swali hapa, maana yafaa fanya hivyo. Sawa? Naam. Tumeelewana jamani hapo. Wala yakhruju al-mu'takifu illa lima la budda lahu minhu, Na asitoke sawa mwenye kuweka i'tikaf, mwenye kukaa i'tikaf isipokuwa kwa lile jambo ambalo hakuna lazima, jambo ambalo la budda ni lazima atoke, kwa maana jambo la lazima kutoka, waweza kutoka kama pale Bwana Mtume sallam alipokaa i'tikaf akaja mkewe nani, Safia, wakati wa jioni au kiza kimeingia, akamsindikiza kurudi nyumbani.
Hapa kuruka
Maruka.
man nadhara zaman muayyana dakhala
Sawa. Waman nadhara zamanan muayyana, na atakayeweka nadhiri wakati maalum, dakhala mu'takafahu qabla lailatihi alula, atakayeweka nadhiri wakati maalum, yani akaainisha, basi ataingia mu'takafahu, ile sehemu ya kukaa itikafu, kabla lailatihi alula, kabla ya ule usiku wake wa mwanzo. Nini maksudi yake? Wewe umeshaweka utakaa itikafu mathalan kumi lote la mwisho, kumi la mwisho nitakaa itikafu, umeainisha waingia wakati gani sasa kwenye itikafu? Maana yake wewe utaingia wakati wa nini? Wa kuzama nini? Wa kuzama jua. Leo mwezi 20, sawa? Yaani leo mwezi 20 ndio umepanga kuanza kumi la mwisho. Wengine wasiofahamu aingia kesho mwezi 21, yaani kesho kumekucha, ima alfajiri au jioni. La, kinachotakiwa uingie leo kabla ya Lailatul Ula. Lailatul Ula ni kesho, uingie leo. Umeelewana? Umeelewa hamjaelewa? Ai, mfano man nadhara an ya'takifa al-ashr al-awwal min Rajab mathalan, فإنه يدخل عند غروب الشمس من آخر يوم من جمادى الآخرة. Mfano shekhe tu ametoa mfano, mtu ameweka nadhiri yeye atakaa itikafu 10 la mwanzo la Rajab, sawa. Muallif bila shaka madhhabu yake yafaa itikafu hata kama hujafunga, au sio? Naam. Kwa hiyo wewe umesema kwa umeweka nadhiri mathalan nitakaa itikafu 10 la mwanzo la mwezi wa Rajab. Sasa 10 la mwanzo la mwezi wa Rajab watakuwa uingie lini itikafu yako? Fa innahu yadkhulu inda ghurubi shamsi min akhir yawmin min Jumada al-akhirah, min Jumada al-akhirah. Kwa maana utaingia wakati ule wa kuzama jua, ile siku ya mwisho ya Jumada al-akhirah. Unaelewa vizuri? Huu unaitwa mfungo ngapi? Mfungo 9, si ndio? Jumada al-athani, au wengine wanaita al-akhirah, wengine wanaita thani, inakuwa ni mfungo 9, au sio? Kwa ile linapozama jua lile ya siku ya mwisho ndio waingia. Kwa maana kimfano leo mwezi 29 mwezi ndio umeonekana mathalan, kesho inaanza nini? Rajab. Waanza kuingia leo, sio ukasema Rajab kwa sababu kesho ndio mwezi mosi nitaingia kesho. Maelewa jamani? Waingia leo, jua limezama, waanza itikafu, ndio utaanza kupata hilo 10 la mwanzo kwa usahihi wake. Wa kharaja ba'da akhirih, na atatoka baada ile ya siku ya mwisho. Nini makusudio yake? Kwa maana atatoka sasa wakati wa kuzama jua kuingia Shaaban, wa kuzama jua kuingia Shaaban. Yani kifano mwezi 29 bali kesho Shaaban, jua lishazama pale ndio watoko wamaliza. Samahani, huyu sika 10 la mwanzo Kwa maana itakuwa ni ile mwezi 10 jioni kuingia mwezi 11 pale ndio umaliza 10 la mwanzo. Lakini kimfano Ramadhani sasa, upo ndani ya Ramadhani, watakuwa itikafu 10 la mwisho, ina maana mwezi 20 magharibi ndio wafanyaje? Waingia. Na utakuja kutoka baada ya kuonekana mwezi au watu kukamilisha Shaaban magharibi pale ndio wachukua virago vyako warudi wapi? Warudi nyumbani. Sio leo 30 mwezi Shaaban atiada alfajiri wachukua virago enda zako. Ndio 10 la mwisho huja likamilisha. Tumeelewana jamani? Wala yakhruju wala yakhruju almu'takif illa lima la budda lahu minhu wala yaudu maridan, wala pia anakaa itikafu hamzuru mgonjwa. Sawa, mzuru mgonjwa. Wala yashhadu janazatan, wala pia ashuhudii jeneza, illa an yashtaritahu, isipokuwa hilo aliyekee ni sharti katika nini? Kuingia kwake itikafu. Kwa maana unapokaa itikafu sio tena leo kumefiwa mjini huyo endazika, kwa sababu maana ya itikafu ni kulazimu ile sehemu. Kwa hiyo maana ya kulazimu ni kuto kuiacha ile sehemu, ukafanya ibada zile ambazo wazifanya pale zikafanyika pale. Sasa sio kwani kuzika ni ibada, huyo ukatoka wenda zika, ile maana ya itikafu yapotea. Ndio tumesema humzuru pia mgonjwa, bwana sikia fulani aumwe, basi ngoja niende kidogo, au uende hospitali utatazama wagonjwa. Kutoka pia jambo ambalo huna budi, tumesema sio toka enda nunua vocha. Labda kama itakuwa hiyo kununua vocha, kuna wakati hapa hapana budi. Sasa inawezekana au sio, mazingira nyinyi mna akili, mnajua inaweza kuwa huko labda ndani kwenye itikafu mkeo akubipu kweli kweli, na labda wewe uko sehemu au kasafiri, kuna nini, mbona nimelipiwa sana, huna vocha, na mla budda unaweza ukatoka kwenda kununua ili ujue. Wala inawezekana kuto kulijua hilo ukawa hapo kwenye itikafu tena huna nini, huna itikafu, akili yote imehama. Kama mke kenda baa, akili iko daa, sababu wamepiwa, hujui kinachoendelea. Kama kule kuna mtoto, pengine mtoto labda, au kama mke alikuwa ni hamil mjamzito, hujui tena haya hapa mwana si riski au nini, mbona pipu zimekuwa nyingi hizi. Kwa kitu la budda, nadhani hii ni urf, inarejea katika urf kwamba jambo hili ni lazima nitoke, ndo watoka. Kwa hiyo mambo haya kutembelea wagonjwa la, kusindikiza jeneza la, illa an yashtaritahu. Kwa maana inafaa sasa kama mimi naingia itikafu, lakini kama kutafiwa mjini nitakwenda kuzika, hii itakuwa ilikuwa imo ndani ya sharti ya itikafu, kwa sababu mambo haya ni mambo yanaharibu ile maana ya itikafu. Sawa. Na haya mambo yana dalili katika, yani dalili yule mwanamke alikuja kwa Bwana Mtume, mwanamke amehiji, lakini mwanamke huyu sawa, ambaye ni moja katika watoto wa Zubair bin Abdul Muttalib, alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amekusudia hija lakini anaumwa, kwa na wasiwasi nisije yani haya maradhi yakanishika nisimalize hija yangu. Kwa Bwana Mtume akamwambia, huji washtarti anna mahilli haythu habasatni fa inna laka ala rabbika mastasnaita fa inna laki ala rabbiki mastasnaiti. Fanya hija yako na uweke sharti kwamba kuhalalika kwako kutakuwa ni pale maradhi yatakapokuzuia. Ikiwa hapo huna budi, kwa wewe utapata kwa Mola wako, yani itakuwa ni fa inna laki ala rabbiki mastasnait, utapata ujira wako kutoka Mola wako kile ambacho ulikifanyia istithna. Kwa maana istithna alivua hapa kwamba pale maradhi yatakaponishika, na wewe sasa umeingia katika nini, katika I'tikaf, lakini kimfano i'tikaf una mgonjwa mzee wako au mtu fulani mgonjwa, ukaingia katika i'tikaf kwa sharti kama atafariki kwa sababu hali yake mbaya, nikamzike baba yangu. Kwa hilo uliliwekea sharti, sawa. Wa in watia fi farji, na kama mtu atafanya tendo la ndoa katika tupu, sawa, fasada i'tikafuhu, itikafu yake itafanyaje? Tafisidika, itakuwa itikafu yake haifai tena. Kwa maana katika mufsidati al-i'tikaf miongoni mwao ni kufanya jimaa, miongoni mwao ni kunuia kukata i'tikaf, basi mimi hapa tena natoka na itikafu imebatilika. Au ukafanya tendo la ndoa tu na mke, ulikwenda nyumbani mara moja, huna budi ngoja nenda nyumbani kidogo, kuna haja kufika, ahali yako yupo, ukazidiwa ukafanya jimaa, khalas itikafu imebatilika. Ukija utakuja kuanza upya, huendi kuunga pale pale, waanza upya. Tumeelewana? Sawa. Wayustahabu, ndio wayustahabu ishtighalu bilqurab, na ni mustahabu mtu kushughulika na yani ibada, sawa, qurba, sawa. وقرب جمع يا قربة، ومراده العبادات الخاصة كقراءة القرآن والذكر والصلاة في غير وقت النهي، كما vile kusoma Qur'ani, dhikri na sala katika wakati ambao haukatazwa wakati huo kusali. Sio maana kwamba zote muraja ukapata na waandika masomo yako kwenye itikaf, la, ni kuna baadhi ya ibadati khasa. Tumeelewana vizuri? Yustahab wa itinabu ma la yaanihi, na mtu kujiepusha na mambo yasiyomhusu. Kwa katika itikaf msikitini, mtu pale sio ana mwanaye amchapa, umenyanyuka, basi bana, kwani kuna nini, kuendelea nini? Huyo waingia na story tena. Wewe umekaa itikafu mara, vipi, kuna habari gani mjini? Umekaa siku tatu umepitwa. Na kuna watu wazee wa baraza. Sasa yuko itikafu ndio umekuja zako miono hapa, ushanuia kumi lote la mwisho uko hapa mimi. Mara kaingia akhi wamjua, haya mjini kuna habari gani? Tusogee hapo nje basi, humu ndani kidogo tukazungumza maneno ya sofa. Mtu ajiepushe itinab ma la yaanihi, mambo hayamhusu, hayana faida, yeye atakiwa ashughulike. Ndio maana itikafu ni ibada adhimu. Sasa mtu anatafaragh kama vile kama ushawahi kukaa gerezani, ushawahi, kuna mtu ushawahi kukaa jela, unaona ile hali, huna uhuru wowote, umekaa tu kama ni sehemu hivi, hata ukiwa sio mfungwa, anawezekana huna kazi, uko ndani tu, umekaa tu pale. Ndio maana usiku mmoja unaweza kuona kama wiki umekaa tu. Wawaza kama ndio ulikuwa na mke umemwacha, una watoto maskini, huna simu ya kupigia ahali yako wala watoto wako, hujui uendaje, hujui huzuni uliokuwa nazo, umekaa. Kwa itikafu ni shibhu ya mtu kujitenga na mazingira, na ni ibada ina fadhila kubwa, maanake ni sehemu ya kuutengeneza moyo, tengeneza moyo. Wale wazee wa meditation wanaitwa meditators. Kuna watu ni wana sehemu ya katika ibada zao ni kama hizi, japokuwa sio itikafu, tuseme ni itikafu zile, lakini mtu anaweza akakaa kwenye mazingira kimya masaa matatu, anaweza kaenda kukaa bichi. Wale majara safari katika vitu ibada zao ni mtu anaweza kama usiku akakaa kafikiria. Kwa wanasema wanakwenda mpaka wanakwenda beyond of the world, wanatoka nje kabisa ya ulimwengu, wanafikiria mambo. Kwa mwisho manake unaweza kapita pia sikuone kama kapita mtu hayupo tena. Ha?
Meditators hao ibada zao wao ni kukaa, kujitenga na kufikiria. Hatusemi kwamba labda wao ndo wamekopi huko, au sio? Kiasi labda wanapata pata, labda anasema wanakuza baadhi ya vipawa na kadha hivi, mtu anakuwa na maarifa na uwezo wa kufikiria sana, lakini wao wamejalia ndio sehemu kama ya ibada na kujua yani kadha, ndio wana mafikira ya batil mengi, lakini tunazuri katika i'tikaf ina fadhila nyingi. Unaona Bwana Mtume sallam mwanzo alikuwa yatahannas fi ish fi ghar Hira, anakwenda zake kule fi ghar Hira, alikuwa anakwenda kule, anakwenda kukaa, anafanya ibada, kujitenga na watu waliomzunguka, watu waovu, watu kadha. Ni sehemu yani inakushape moyo wako kadha. Kwa hiyo i'tikaf inamjalia mtu ile kujitenga na mazingira, kimfano siku 10 hasa kama kweli. Sisi tuliona watu katika miji kama Yaman, tumejifunza vitu vingi alhamdulillah. Yani maana ya i'tikaf msikitini kweli, unajua na ile sunna ya kuweka mahema watu walikuwa wako nayo mpaka ikawa tena tabu. Mwisho shekhe akaona hapana jamani, hema ni sunna, lakini sasa zaleta udhia msikitini. Kila mtu kajipiga kipembe, mtu msikiti usio mchezo ulivyotanda mahema. Lakini watu, mtu kama ana familia yake wakuta analetewa chakula na watoto siku 10 kweli yuko pale, waweza kusoma Qur'ani kadha hivi, ana kijigodoro chake, mtu kalala, swala imekimiwa kwa sasa na nini, karudi pale, vyoo viko pale pale, kila kitu pale msikitini, amaliza haja zake jioni, saa kufutari, watoto hao waja na mizigo ya baba, mtoto anafuturu na wazee wao pale pale, watu wafuturu pale pale. Mtu kama daku lake pale akashaletewa kabisa ukadha hivi, lakini obvious mara nyingi daku kule watu sio sana huku. Daku ni kitu ambacho yani chaliwa kwa maana ya kula daku kweli, na muda wa kula daku manake jamii yote iko macho. Muda wa sahur ile saa 10 jamii iko macho kwa ujumla yote, wantulabu wote, adhana kishaadhiniwa ile watu wote maamka, na kuna sehemu maalum ya kula sahur, watu wote kwenda mnakula daku, maziwa kadha hivi pale hivi kadha, watu wanakaa wanakula. Namaliza unatia udhu wako, muda upo, unaswali kama hivi kadha mpaka adhana ya pili. Sasa ni jambo yani Ramadhani kama imeratibiwa katika zile marakiz Tanzania imeratibiwa na kama huku labda serikali yani watu Ramadhani yaheshimiwa na ina taratibu na una nashati wallah. Ilifikia wakati za kumi la mwisho, kumi la mwisho zima, kimfano mesei kulala hata siku moja usiku, yani ndio kama ile kumi la mwisho kama vile nidhamu, kwa sababu hata tarawih inakuwa inaanza saa 6, kwa saa 6 pengine mpaka saa 8 9 umaliza tarawih daku. Kwa hiyo unakuta ukitoka hapo sasa, kama ndo kama una baba amejia kama bwana nataka nikutume kidogo choba, weza kugombana na mzee wako, kwani ule usingizi hapa maji, yani ile assalamu alaykum wa rahmatullahi asubuhi, anojikaza kufanya adhkari sio mchezo, kwa sababu hujalala usiku mzima toka lofuturu magharibi, wewe hujalala, utakwenda lala wapi? Yani ile namna kwanza kuna ile ghera ya moyo watu wote, yani kama ndo kumekucha, yani ile magharibi ndo kama kumekucha, wale wakisafuturu wale kadha wale hivi wale wajiandaa, yule mtu aoga yule kadha, isha imekimiwa pale pale, asila maswali ulizo shekhe, watu wamekaa majawabu na kadha, wasikia raha waandika fai pale, watu watoka saa 4 pana asha mnakula, kisha mkala asha, yani ndio chakula cha jioni kwenye saa 4, hawaenda lala saa 6 tarawih yaanza, wala saa ngapi? Sasa alhasil yani wallahi, yani kama unajizoesha au ingelikuwa humu utajizoesha vizuri, watu mnakuwa yani unakuwa active, unakuwa kadha, unaona faida kabisa ya Ramadhani. Sio humu. Humu sisi tumekuwa na maisha mabovu katika dini kiukweli, yani maisha mabovu. Hiyo kumi la mwisho kama vile sio kumi la mwisho, Ukimaliza tarawih saa 4 huyo uenda lala. Subuhi pia ya kupita. Tuna yani mipango. Omba Allah atuafikishe, tuandae mazingira. Inshallah msikiti wetu ule wa mjini ukisha, Ramadhani zijazo tutakuja kufanya mazingira maalum yani. Watu wakae pale kadha, kufanya ibada usiku kadha. Kujitenge yani watu kuamua hasa rasmi. Na mtu ataona faida kweli kumi la mwisho utaliona unavyolipata raha kabisa yani. Lakini sasa huko pia tatizo liko yani maisha ya mchana kuna watu wameajiriwa na kazini. Ndio maana sio mchezo swala la kujiajiri, ni swala muhimu sana. Sasa kule watu wamejiajiri sana. Markazi hakuna mtu eti serikali, mtu afanya kazi serikalini. Wako labda kama mtu walimu wa shule wachache kama wapo. Lakini manake mtu akitoka asubuhi analala mpaka saa 5 labda na nusu, 6 adhana au 6:20 adhana, ndio ashuke zake dhuhuri, baada dhuhuri pana darasa kadha. Wewe utaweza Muhammad Jembe? Na ukitoka hapo una vipindi shule. Niajiriwa huyo mwalimu wa shule, yule sijui enda ofisini. So mchezo utagotea uko kazini mpaka labda mchukue likizo ya mwezi mzima. Inshallah nadhani itakuwa tumeafikiana na siku ya leo kumaliza sehemu hii. Nadhani itakuwa tumebakiza jambo gani? Tutakuwa tumebakiza nini? Tumebakiza labda yani katika mambo yanayohusiana na funga, qiyamul layl, mambo ya tarawih. Nadhani muallif katika kitabu hichi hakutaja masala haya. Kwa sababu tumeweka ahadi ya kuja kutoa muhadhara kamili kuhusiana na nini? Na mambo ya mwandamo. Mambo ya mwandamo, kauli za wanawachuoni.